Huyu ndugu yangu alikuwa akishinda na huyu mtoto akisema, nikimuuliza bwana, why do you all spend all the time kuongea na msichana, mtoto msichana? Alikuwa ananiambia ati anafanya kiting and counseling, na nikamuuliza bwana, yaani nikamuuliza ndugu yangu ya kwamba kwa nini huyu, niko na watoto wavulana wengi, kiting and counseling inatakananga kwa watoto wote wasichana na wavulana. Why do you, kwa nini unatumianga tu huyu msichana peke yake mwenye unafanya kiting and counseling bwana? Bwana akasema ati ladies are very weak, that is why I spend most of my time. Nikasema bwana, hapana, na hao vivi wavulana, unaona. Sasa ndugu yangu mtoto alikuwa 16 years na ndugu yangu alioa, nikawapeleka kule police station. Hata niko na hiyo kesi ilikuwa defilement, hata angapatikana wakati bwana, nilienda mpaka Bungoma kutafuta, niligusa hata ng'ombe, I spent everything I had. 2022 mtoto nikampeleka tena shule.